Shida. Unasema labda mtoto wangu ndiye alikufa na hii, labda pia sasa kizazi changu kinaanza. Ndio maana nikifika mahali pale, walio tutoke pale. Hiyo ndio kitu sisi walio tunapenda. Tutoke pale. Hiyo sio kitu ya familia, ni ya shetani. Hata anti yangu alifanya hivi, hata shosho yangu alienda na hii. Sasa hii ni kitu ya damu, kutokana ndani ya damu. Ndio kwa sababu tunatubu, tunaambia Mungu tusamee kwa damu ya fulani na fulani. Mungu tuondoe ndani, Mungu tusimamishe, tutakase. Hatutaki kifo cha mapema. Bwana Yesu apewe. Wakati tunapoambiwa kutubu, huwa mara nyingi naona watu inapofika kutubu, wengine hupenda nje. And you know even the demon anapenda nje. Na pale nje ukishatoka pale nje lazima utakuja utakesi, utasikia walikwazana, waligongana. Unapendanga nini nje? Achana na nje. Hakutakosekana mdudu, maana wakati wewe unaua cells ya kansa, Yesu useme Yesu tena uko nje. Unatoka na nini? Si unapokea. And then what are you blaming somebody? Yes. Watu wako mahali hapa na night wanakita kabisa, mtu anajazwa. Kawimbo kamekuja, mtu ameshika kwa kawimbo anaingia kabisa. Anakwenda naye, anakwenda naye. Kuna kitu anaua ndani mwake. Wewe uko nje. Ni nini unatafuta nje? Sio kiroboto. Si itakupanda, si itakuuma, si ujiepushe nayo. Wakati unapoambiwa kinga mimba, si unakwanga una kinga. Unaendanga tu mbele. Wengine wanachukua mpaka, wengine ni wasichana wa mama wazuri wanachukua pitu. Wasichana nao wanafanya hiyo pia pitu. Sasa unashindwa, mama huyu akifanya pitu unajua anamaliza hiyo mayai yake. Hata akienda yeye anamaliza. Wewe msichana sione uko na shida. Maana unaua mayai. Wakati unapoua mayai utakapotaka mtoto hautapata mtoto. Utakuwa na shida kwa kizazi chako. Ni nini kitakachotokea kwa hiyo kizazi? Kansa.
Oh, my Lord Jesus Christ.
Oh, Maya.
Yes, Professor.
Kota inside. Unarikia sana Jehova, unakaenda naye, una mwenyewe unafunga vitu zako. Baadaye inaleta shida. Utaanza kulaumu. Please, can you stand up and wake up and pray? Say amen. Kwa nini watu wa zamani hawajakufa na hizi vitu? Kwa nini zamani hakukuwa na matasa wengi? Haya, uko kijana, unarakanja, unasema rani nyingi sana, lazima nijiongeze nguvu, lazima nikatembee zaidi kama raundi 16. Mwishowe ni nini? Ni nini umepata? Na usipopata kansa ni nini inafanyika? Karamu inafanya kwa inakosa kufanya nini? Wakati umepata bibi na kwa shida. Raha hazina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila jambo lina shida yake. Hakuna jambo lolote unalolifanya vizuri, wewe kwako unaliona ni vizuri, lakini ina madhara baadaye. Wewe ndio utakayelia mtu wangu. Ni vizuri ujifiche kwa Yesu, maana kuna uzuri kwa Bwana, maana kule hakuna kansa, hakuna magonjwa, ni kuishi milele. Unangoja tu kwa wakati wa siku yako tunasema ingo yanje ibiranga ingasuye nokufwa kulario. Unaenda ukisema kwamba hakika kweli ni mtu wa Mungu ameenda kwa njia safi, ile yenye ina shida, haina shida yoyote. Sema amen. That's my brother, my sister. Unapofanya, angalieni mnafanya mazuri. Maisha yetu duniani tulipatiwa ni fupi sana. Na katika maisha ifupi, fanya yale ambayo Mungu anataka uyafanye ili ukae, ili uone na vitukuu vyako na vijukuu. Maisha itakuwa mizuri. Sema amen. Tusipande vitu mbaya na hiyo mbegu ikaje ikatudhuru. Inaweza kosa kutoka kwako na ikatoka kwa mtoto, ikaendelea hivyo. Lazima tuanze kung'oa, tuona mzizi, isilete shida. Nataka tusome maandiko. Waamuzi 6:25. Spika zenyu leo hazina utamu. Okay, Bwana Yesu apewe sifa.
Basi unapoangalia Gideoni alipovunja madhabahu ya kwao, maana alikuwa na uzito sana, akawa anajiuliza ni kwa nini enda kuvunja madhabahu ya kwao. Sasa mtu ako hapa anajiuliza, sasa hii kuvunja madhabahu, mimi nimezoea mambo ya kutembea huku na pale, sasa nikivunja madhabahu itakuwaje? Sasa nikivunja madhabahu ni ile mambo ambayo mama yangu najuanga ako naye ya kisiri, yale madhabahu nikiyabomoa maisha yangu itakuwa namna gani? Basi alikuwa na uzito sana ya kutaka kuvunja madhabahu ya kwao. Akamuuliza mtumishi wa Mungu ya kwamba unaniambia nikavunja madhabahu ya kwetu? Akamwambia ndio, nasema vunja madhabahu ya kwenyu, ukavunje na kubomoa na kuangusha nguzo zake. Basi akajiuliza maswali mengi, nitafanyaje? Nitaendaje kukaa na mzazi wangu? Nimwambie katika boma letu kuna madhabahu ambayo sio mazuri, inastahili mimi kama mtoto Flora nivunje madhabahu ya Ezna aliyekuwa naye katika familia kwake, aliyekuwa ameweka mahali pale. Kuna mambo fulani huwa wanasema ya kwamba wakati mtu anapokufa lazima kufanyika hivi na hivi, wakati kunapotendeka yanafanyika hivi na hivi. Kumbuka mpendo, haya ni madhabahu. Nikaona ni ngumu, nitafanya namna gani? Ili nikamwambia mama yangu, wewe ni Mluhya Mtiriki, lakini baba yangu ni mtu ambaye ni kutoka sehemu za Mombasa, ambaye ni Mtaita. Nimefuatilia kule madhabahu ya kwao yako hivi na hivi, naona unazingatia madhabahu ya kwenye Watiriki. Wewe mama, nitafanya namna gani? Akaniambia, mtoto wangu, hautaweza, hautabomoa madhabahu ya hapa, maana watoto wangu niliwapeleka katika Tiriki, wametahiriwa kule, baba yako hakuwa anaongea chochote, hautakuja kusema lolote. Nikarudi tena mara ya pili, nikamwambia mama, nataka kusimama, mimi lazima nivunje madhabahu ya Ezra hapa, ndiposa sasa mimi niweze kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaona mama na sita sita, bado anakatalia mambo ya Watiriki. Sema amen. Ya Malawi nimetoka kule, nimekuja kule nimemaliza. Sasa hapa kwa Watiriki imekuwa ni shida. Nikamwambia Mungu, nipatie ujasiri na ufahamu zaidi. Basi nilienda usiku, nikafika jioni, nikaingia usiku sana. Nilipofika usiku na mtumishi wa Mungu, nikamwambia sasa nimefika katika boma, mimi niko tayari madhabahu ya Watiriki kabomolewa, ndiposa nikasimama katika wokovu. Kama nitakaye nizuia mimi nikose kwenda mbali, basi vunja madhabahu ya hapa. Basi tukabomoa katika usiku, tukavunja madhabahu ya Watiriki, tukaunganisha na ya madhabahu ambaye ni Wataita. Nikamwambia sasa Mungu, na nikasimamisha, nikatoa ng'ombe mwingine wa pili, nikaongeza, nikasimamisha, nikaona basi mashara yote yameisha. Basi nikarudi Nairobi, nikaona sasa Bwana anaanza kunitendea, nikaanza kuona vitu zinafunguliwa, nikaanza kuona mimi naendelea, hata ndoa mimi nikaona nitapata, watoto nikaona nikapata kwa amani. Nikamwambia sasa Mungu Baba unipiganie. Haleluya! Kuvunja madhabahu, kuvunja madhabahu yalisimamisha, kuvunja madhabahu yalinifanya niko mahali hapa, kuvunja madhabahu. Hata leo nikikasirika, kesho niko sawa. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ni wewe urekebike, maana hata ukisema nitafute kona zote hauniwezi, kwa sababu nilivunja madhabahu na nikasimamisha madhabahu yangu ni kumtukuza Bwana tu. Sema amen. Nisomee kitabu cha Kutoka 33:12 na 13. Basi Gideoni akapata kujua ufahamu wa Mungu. Basi Mungu akaweka neema tele juu yake, nikaanza kuandamana pamoja naye. Basi Gideoni akaweza kuanza kusimama, akaanza kuona matunda sasa yanaanza kutoka. Ni kwa sababu alifuata neno la Mungu, akaliweka jinsi vile Mungu alivyokuwa anataka. Basi ishara zikaanza kuandamana pamoja na yeye. Sema amen. Tuyabomoeni madhabahu ya kwetu, ile ambayo inakufunga. Dada yangu, hata usijiulizange tu, kwani ni wewe tu siku yote ambao unaharibu tu kanisa, wewe tu ni wewe tu, ndugu ni wewe tu. Sio, ni madhabahu tu utokamo ndani. Mwambie tu Mungu, sasa leo mimi nimechoka, maana kulaumiwa kila siku mimi sitaki. Nataka siku ya leo nikavunja madhabahu haya, niwe mtu mwingine mzuri wa kufaa machoni pa Mungu. Sema amen. Kama Tofauti. Lakini sasa Gideoni tunamjua alikuwa mtumishi wa Mungu. Alisimamisha hekalu ya Bwana. Alisimamisha utukufu wa Mungu. Na kuna yale aliyokusudia aliweza kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa mwanadada unajiuliza, naolewa leo, nimetoka kesho, mwingine baada hii nyingine, ai nyingine. Hayo yote ni madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mwanamke ulizaliwa uolewe, uwe na bwana yako. Mwanamke ulizaliwa ukiumbwa na baba, alikuumba na uzao, aliwacha mayai, mbegu. Mbegu imetoka imeenda wapi? Kama sio wewe umeharibu. Umeharibu na kuafya mimba, umeharibu na kujiongeza nguvu zingine. Sasa unalaumu Mungu. Mungu, ni kwa nini nimejitolea sana kanisani, mimi sifunguliwi, sibarikiwi, nimefanya 1 2 3, sioni Bwana mkono wako. Mimi nakumbuka tukiwa Sunday school tulijifundisha sana maneno mengi, lakini unapata Sunday school sasa ambaye imekuwa hapa ya Uthiru, unapata hata watoto siku hizi wakikuja Sunday school, wamama mwangalie watoto wenyu wanakujanga Sunday school. Kama mmewapatia sadaka ya Sunday school, hawatowangi sadaka, wanaendanga kununua mahembe, wananunua na switi, watoto watoi sadaka. Sijui wewe mama unamfundisha mtoto nini? Hiyo ni madhabahu unayepanda kwa huyu mtoto. Ndio kesho anapoingia kanisani, kanisa linakauka, unashindwa ni kwa nini? Ni ile ambaye mama umefundisha mtoto. Haujajua huyu mtoto anatoa sadaka. Haujamfuatilia mtoto, anakaa kwa mlango, anakaa anaingia kanisani, anajifundisha nini mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa tunakaa mahali hapa ndani, amuangalie watoto wenyu mahali pale. Hayo ni madhabahu mnayoyatekeleza. Yaani ile wewe mama ushapatia mtoto ni hivyo, haujui ameingia hajaingia, wewe umekaa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni madhabahu unayepandia mtoto wako mabaya, ambaye anajifunga, anaanza kujifunga maisha yake tayari, ameanza kukula vya Mungu akiwa mapema. Kesho wewe utalia, Bishop, niombee mtoto wangu alikuwa wa kanisa, leo hii ndoa kwake hakuna, leo hii maisha yake yamekuwa hivi. Angalieni watoto wenyu wa mama wa anointed hapa mahali hapa, watoi sadaka, sadaka zao zinaenda kwa maembe, wanaenda kwa switi. Kwanza wasichana wakubwa hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninawaangalianga vizuri sana. Najua macho yangu niko hapa lakini naangalianga huko nje. Sema amen. Hayo ni madhabahu wenyewe wanajiroga, wanajilaani wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hizo ni zile vitu Gideon aliziweza kujiondokea. Akasema hataki madhabahu yoyote ikamwandama. Hataki damu yoyote aliyomwaga ikawa juu ya maisha yake tena. Maana alienda kumaliza na kufuta. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ufungue kitabu cha Kumbukumbu wa Torati 16:21. Ndio naona kwamba inapofika wakati muda wa kuvunja madhabahu, unapata mtu anakuja na shilingi 500. Ametoa shilingi 1000. Amerudi ametoa shilingi 500 ya kusimamisha. Hiyo ni madhabahu baba. Kuna kitu umefanya pale? Hakuna kitu utakuwa umefanya pale. Hakuna kitu utakuwa umefanya. Gideoni alitoa ng'ombe wa miaka 7. Ng'ombe wa miaka 7 saizi nyumbani ni pesa ngapi? Wala watu mmekuwa nyumbani juzi, Prophet. Ng'ombe wa miaka 7 ni how much? 25. Hiyo ilikuwa ni kitambo. Saizi iko kwa 45. Ng'ombe ile ng'ombe ambaye miaka 7, unajua ng'ombe imeanza ni ile mwana imeanza taa imeanza kusikia harufu ya kulialia ikifuata ndume. Kitu kilichokomaa ndio kile ambacho mtu wa Mungu alitoa. Na wengine tunaelewa madhabahu, tunaelewa kuvunja madhabahu tofauti. Kwa vile wamesema ng'ombe wa miaka 7, mtu anatoa shilingi 7,000 anaweka kwa madhabahu. Mtumishi wa Mungu ni kuvunja madhabahu. Ni sawa na wakati Abrahamu alipopata mtoto wake mzuri sana, mtoto wa ahadi wa miaka nyingi. Kuna watu hapa wale wamekaa, amepata mtoto ambaye imepita umri, Huyu ni mtoto wa ahadi.